Ilivyorudi Metacha akapiga magoti mikono juu, baba usiniue. Pacome akamwambia sio leo, sileti hapa, akapeleka pembeni kule mbali. Yeye akapiga magoti chini, wachezaji wake chini, ngoma imening'inia kule. Yule ndio profesa mpira Pacome Zouzoua. Sasa wavimba macho fulani hivi katikati hapo walianzisha anzisha porojo porojo, na mimi nikasema sina muda kuzungumza nao. Eti Pacome hajaongeza mkataba, sijui Pacome nini, sijui ni watu wenye roho tu za korosho korosho ambao hawana mbele hawana nyuma. Sasa niwaambie, na hii ni kauli rasmi kabisa, Pacome kama ataondoka Yanga anaweza kwenda kucheza labda Barcelona au akaenda kucheza Man City, lakini hakuna timu hapa Tanzania, hakuna timu Afrika ambayo inaweza ikamtoa profesa wa mpira kwenye mikono ya Engineer Hersi Said.
Hajaomba kuondoka kama inavyosemwa.
Wewe unajua maana ya kuomba? Kama kaomba kuondoka, ameomba kwenda kumsalimia tu mama yake Ivory Coast, alafu arudi.
Yaani aondoke Yanga kabisa.
Nasemaje? Kama ataondoka Yanga, wana Yanga waelewe, atakuwa anaenda kucheza na Lamine Yamal, atakuwa anaenda kucheza na Rafinha au ataenda kucheza na Rodri kule Man City. Sio hapa, sio Tanzania hapa. Quality ile utaichezesha na nani? Quality ile pale unaichezesha na timu gani isipokuwa Yanga?
Dennis Nkane amezima sana namba 2.
Sio amezima Dennis Nkane. Nafikiri hawa wanaoandaa hizi tuzo za Ballon d'Or ifike hatua waache huu mjadala wa hovi wa Vinicius. Vinicius angemuona leo Dennis Nkane, Vinicius angewaambia wazungu, mpeni Dennis Nkane haraka hiyo tuzo. Kuna mali moja Maxi Mpia Nzengeli ameiswitch kutoka upande huu wa kushoto kaleta upande wa kulia, mali ikawa inakuja ndefu namna hii. Nkane akaitazama akawa anaita kam kam kam, mali ikashuka, Nkane akainywa pap, alafu akauliza uwanja wa Amani, mnasemaje?
We.
Watu chai chai. Ah, mtoto ana hatari yule Nkane. Ah, Nkane apewe Ballon d'Or yake. Anajua vibaya mno ndugu yangu, anajua sana boli, sana boli sana. Na leo hawa vijana wawili Dennis Nkane na Nickson Kibabage wamethibitisha kwamba usiwachukulie poa wachezaji wa Yanga, kwamba kwa sababu anakaa bench basi unakuja huko unasema ah, huyu sio ina nini. Amekaa bench muda mrefu Dennis Nkane, ameingia leo na ameonyesha kwa nini Engineer Hersi alimtoa biashara akamleta Young Africans.
Kama fantastic performance pia kwa Duke Abuya.
Bonge moja la mchezaji. Fantastic manake nini? Ah, okay.
Amecheza vizuri sana namna ambavyo alikuwa ana attempt, lakini pia kuna moja alikosa. Tumeona kiwango kizuri sana kwa Duke Abuya.
Yaani leo kama kuna siku hawa bodi ya ligi vichwa vimewauma kutoa tuzo ya man of the match ni leo. Sisi tulikuwa tunaona hapa VVIP walivyokuwa wanaulizana nusu wakunjane juu hapa. Huyu anasema Duke, huyu anasema Nkane, huyu anasema Pacome, huyu anasema Azizi. Kila mtu ana jina lake pale juu. Lakini mwisho wa siku hawakubaliana neno gani nzuri hapa niliweke? Aliye nini? Hapa.
Hilo hilo.
Lile la Metacha lile.
Litoe hilo.
Kuna kitu nani kamfanya Metacha, ndio nakitafutia Kiswahili sahihi.
Kwamba
Kile kitendo ndio kimempa Pacome tuzo. Kile kitendo sasa. Kwa hiyo na nyie mtatumia tesa, neno kutesa limekaa laini laini kidogo.
kitendo gani?
Kuna kitendo fulani hivi amekifanya Pacome kwa Metacha. Kile kitendo kile mkikipatia jina ndio kimempa.
Au kamnyanyasa?
Mnaona na nyie mnabishana majina eh? Kile kitendo ni kigumu kukielezea.
Wewe hujapata.
Yaani ni kigumu, ni kitendo ambacho wewe huwezi kumfanyia ndugu yako. Kile kitendo hata jirani yako huwezi kumfanyia.
Kwani ni ndugu?
Basi jirani mbali, mtu tu kibinadamu huwezi kumfanyia. Ndio kitendo kile ambacho Pacome amemfanyia Metacha, kile ndio kimempa tuzo. Lakini Duke angeweza kuchukua tuzo. Nkane angechukua Ballon d'Or, sio tuzo hii. Ni Ballon d'Or. Dennis Nkane Wonder Kid ni Ballon d'Or.
Kwamba mfanya makubwa zaidi.
Kafanya performance kubwa sana leo. Alafu ujue upande huu walipanga viberengi wawili huko kwa Nkane, kawazima wote. Alafu ana papara. Kuja kupara na panda, nyuma mali inarudi nyuma. Mimi nafikiri Nkane sasa hivi tukubaliane kama Watanzania, national team aitwe akatusaidie mechi zile za Kongo, vitu wakubwa wale. Nkane aende akatusaidie pale. Anaweza kabisa kucheza nao. Sijui Kongo, hata mechi ya Kongo tungempata yule. Yule Mesha Kelia asingetembea, mimi nakwambia. Nkane angeitwa national team kipindi kile, tusingelia sisi siku ile kwa Mkapa. Angemdhibiti vizuri Mesha Kelia mpaka mechi inaisha. Ndio hivyo tulichelewa kujua kipaji cha Nkane ndugu yangu.